Manage, and he referred himself to this facility.
Still on Ebola, Mombasa County has been listed as one of the high-risk counties in a situational report by the Ministry of Health, owing to the enormous human traffic between Kenya and Uganda through the Moi International Airport and other porous borders. This happens as tests on suspected Ebola patient 32, who had traveled to Uganda, show he doesn't have the disease.
Through our communication team tuko na zile materials ambazo tunaenda kushare through our communication office kuambia zile ni nini dalili za Ebola. Ukisuspect, wa kawaida watu wana panic, unapata saa zingine kuna false alarm, lakini tunaenda kushare zile signs and symptoms sana sana kwa wale ambao wamesafiri, manake tunapata kujua kuwa kuna wale pengine wanapitia panya route wakikuja. Tuko karibu na Tanzania, Tanzania iko karibu na Uganda, kuna wale wanazunguka wanapitia kule, lakini our port health is high alert. Sasa wakati tusha share before the end of today, tunaenda kushare na wakazi wetu wa Mombasa, tuambie hizi ndio dalili za suspected Ebola cases. Ukipata piga simu kwa hii namba na our team will respond. Na tunawaomba tena tunawasihi, ukiwa identified as a suspected case usikimbie, usitoroke, manake wakati umekuwa exposed na unaendelea kutembea unazidi ku expose more people, na Ebola fatality rate yake iko juu kushinda COVID-19. Tukipata kama sasa hiyo alert ya Mumias, kuna ile wana develop a list ya wale ambao walikuwa karibu na huyo suspected case na wana communicate kwa Mombasa. Kama kuna any person ambao walikuwa kwa hiyo basi ama alikuwa na usafiri na wale na amefika huko Mombasa, we treat that as a contact, alafu anakuwa isolated. So there's a lot of communication between the border counties na county ya Mombasa. That's why waliweka Mombasa, manake kuna trucks, ukiangalia hapa nje unaona trucks zinapita mingi. So there's a lot of screening going on, na kama kuna any suspected case along the border, wana develop a list of contacts, they communicate to us just like we did COVID. We want to make sure that we don't leave any stone unturned. Tuko na teams ambazo walikuwa na respond kwa COVID. So most of the thing ambazo tulikuwa tunafanya kwa COVID ndio tunafanya sasa in response ya Ebola. Tofauti ni kuwa tunasisitiza tu ile donning, doffing, disinfection, kwa sababu wakati usipofanya hii na umakini unaweza pata chanzo kubwa sana ya kupata Ebola kama mtu ako positive. So it is something that we've been doing before. We are just